Kumekuwa na shida ya migogoro baina ya wanyama na wanadamu, na hii ni shida tumekuwa nayo miaka mingi. Mimi nashukuru sana kupitia uongozi wa rais wetu, serikali imeamua ya kwamba yale madai yote ya kihistoria ya migogoro ya binadamu na wanyama isuluhishwe, wananchi walipwe fidia, wale ambao walipoteza wapendwa wao, wale ambao waliumizwa na hata wale mimea yao imeharibiwa. Hiyo program imeanza katika nchi nzima mahali kuna mambo ya wanyamapori. Hapa Laikipia ni moja ya ile kaunti ziko na idadi kubwa sana ya wanyamapori, sana sana ndovu. Ndio ya pili Kenya baada ya Tsavo kule Taita Taveta. Kwa hivyo tunajua kwamba kumekuwa na migogoro hapa, na wakati wa kampeni tuliahidi ya kwamba tutashughulikia kwanza, tulipe fidia wale ambao waliathirika. Ya pili, tuweke seng'enge ama ua wa kuzuia ndovu na wale wanyama wengine wasiweze kudhuru wananchi. Niko hapa kuwatangazia kwamba hiyo ahadi mbili tuko mbioni kutimiza, kwa sababu hatutaki turudi hapa 2027 hii shida bado ikiwa imetuandama. Mambo ya fidia, tumesema ya kwamba wale wote wameathirika walipwe fidia. Kenya nzima mwaka jana, mwaka huu tunalipa zaidi ya shilingi milioni 950 kama fidia, na tutaendelea kuongeza hiyo pesa kujaribu kupunguza makali na maumivu ya wale ambao wameathirika na hii migogoro baina ya wanadamu na wanyama. Niseme ya kwamba hapa leo ile fidia ambayo tunalipa leo ni shilingi milioni 70, takriban 70 million shillings today. Hii Laikipia zaidi ya watu 700 wamelipwa fidia kati ya last year na sasa. So we want to make sure that all the people of Kenya who were affected or who have been injured or their loved ones have been killed, injured by wild animals, the people of Kenya, those whose crops have been destroyed by wild animals, they will be compensated. Tuko mbioni na tumeshaanza, tumeanza kuweka seng'enge ama kuweka waya ya kuzuia ndovu sehemu zote Laikipia hii. Waziri wetu wa mambo ya utalii na wanyamapori, dada yetu Rebecca Miano, yeye ni mzaliwa wa hapa Nyandarua na ameolewa hapa Laikipia, ni mmoja wenu. PS ule anamsaidia kazi mambo ya wanyamapori ni msichana ya hapa Mdorobo, ako hapa, anaitwa Sylvia Museia, ako hapa. Mumeona rais amelenga vizuri, kwa sababu anataka hii shida ya Laikipia ya wananchi kusumbuliwa na wanyamapori iishe. And they have been given strict instructions to make sure in the shortest time possible the fencing of wildlife sanctuaries is completed and the compensation of all affected people is also done and completed before the next election. Wale watu wengi tunalipa hapa leo fidia waliathiriwa zaidi ya miaka 11 ilipita, sio ati ni kitu ya jana. Wengine wamengojea miaka 10, wapendwa wao wamengojea miaka 5, miaka 3. Hii serikali ndio itahakikisha kwamba tumemaliza hiyo shida na tumezuia ndovu na wale wanyama wengine wawache kuumiza wananchi wetu tukienda mbele. Vile vile kuna ahadi zingine nyingi tulitoa hapa, tuko mbioni kuzitimiza ili wakati wa kampeni tuwe na majibu ya ile mambo ambayo tumefanyia wananchi. Kila kitu inachukua muda. Hatukusema tutaweka lami kwa wiki moja ama mwezi moja ama mwaka moja. Tulisema tupatieni kura 2022, by 2027 tutakuwa tumetimiza. Si namna hiyo? Kwa hivyo msiweke pressure sana. Na mimi naomba viongozi tusaidie wananchi kuwa wavumilivu, Tuwaeleze nini inaendelea. Kuna ile mahitaji yao tumefanya sasa kama hii ya compensation. Kuna ingine bado inaendelea kama hiyo ya kuweka ua, kuweka fencing. Kuna ingine bado hatujaanza kama hiyo ya barabara, lakini yote itafanyika kwa sababu serikali inajali wananchi na inajali ile ahadi ambayo imetolewa. Tutahakikisha ya kwamba imefanyika.